Mheshimiwa David Mwakiposa Kihenzile, mbunge wa Mufindi Kusini, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa fursa ulionipatia. Sote tunafahamu kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa nchi yetu, na kwa sasa kuna changamoto kubwa ya kupanda kwa pembejeo nchini, na hii ipo kwenye pembejeo za mazao mbalimbali ikiwemo mahindi. Hii limekuwa tatizo kubwa kwa nchi nzima, lakini pia kwenye mikoa yetu ya Nyanda za Juu Kusini ikiwemo na Mufindi. Kwa sasa bei zake za pembejeo, kwa mfano mbolea ya DAP imekaribia kwa maeneo ya kule kwetu karibu 100,000 na ushee. Wakati huo bei ya mahindi ni karibu 5,000, yaani inakuhitaji ubebe karibu debe 20 za mahindi ili urudi na mfuko mmoja wa mbolea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni upi mkakati wa serikali wa muda mrefu na muda mfupi sasa katika kutatua changamoto hii ambayo ni kero kubwa sana kwa wananchi wetu? Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu kwa swali hilo.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Kihongole mbunge kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba sasa hivi tunapata tatizo kubwa la upatikanaji wa mbolea. Na tatizo hili sio Tanzania tu, duniani kote, kwa sababu uzalishaji umepungua sana. Jitihada za serikali katika kuhakikisha tunapata mbolea ya kutosha zinaendelea. Na mwezi mmoja uliopita nilikuwa na waziri wa kilimo nchini Morocco, ambako pia kuna kiwanda kinazalisha mbolea nyingi inayosambazwa karibu duniani kote, na bado tumegundua kwamba hata hapa pia mahitaji ni makubwa mno, na kwa hiyo hata bei zake nazo zimepanda. Kwa bei ya mbolea sasa duniani kote iko juu. Lakini mpango wa muda mfupi ambao tumeutumia ili kupata mbolea angalau iweze kushusha bei ni kutoa ruhusa kwa wafanyabiashara kuingiza mbolea hapa nchini. Tunaamini kwa kuleta mbolea kwa wingi na kwa ushindani inaweza ikasaidia kidogo kupunguza bei, badala ya bei hii ambayo umeitaja Mheshimiwa mbunge inaweza kuwa bei ya chini kidogo. Lakini bado hii ni kama njia ya muda mfupi. Sisi wenyewe hapa nchini tumeazimia kutoa wito kwa wawekezaji kuja kuwekeza viwanda vya kutengeneza mbolea hapa. Mpaka leo hii tuna kiwanda kimoja tu kile cha pale Minjingu, lakini bado mbolea ile kwa uzalishaji wake tunazalisha kiwango kidogo sana. Tumefanya jitihada za kupata wawekezaji kutoka nchi jirani ya Burundi, na mimi nimepata fursa kwenda kukutana na mwekezaji kule kule nchini Burundi. Tumezungumza na amekubali kuja hapa, na tayari tumempa eneo hapa jijini Dodoma, na ameanza hatua mzuri ya kuanza kuchimba msingi na ujenzi wa kiwanda. Tunaamini uzalishaji mkubwa unaozalishwa pale Burundi na kija kuzalisha hapa, tatizo la upatikanaji wa mbolea litakuwa limepungua sana. Kwa hiyo ni wasihi wa wakulima kwamba serikali inaendelea kufanya jitihada za kila namna kuhakikisha kwamba upatikanaji wa mbolea unakuwepo kwa kiwango kikubwa ili kupunguza bei ambazo mkulima anaweza kumudu kuipata na kuendelea na kilimo chake, huku tukiwasiliana na nchi ambazo zinazalisha mbolea ili tuweze kupata mbolea kutoka maeneo yote. Kwa hiyo bado tumetoa fursa kwa wafanyabiashara, bado pia serikali kupitia Wizara ya Kilimo wanaendelea na kuagiza kwamba tunapata mbolea kutosha kutoka nchi rafiki. Hii yote ni jitihada za kuhakikisha kwamba tunapata mbolea na ikiwezekana tupate mbolea itakuanza msimu huu wa kilimo. Huo ndio mpango wa muda mfupi na muda mrefu ambao tunautumia kwa sasa.